Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wa mwezi Februari wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2019-2020. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirikisho la kandanda hapa nchini Tanzania, Sven amewashinda Hatimana Thierry wa Namungo na Abdul Mingange wa Ndanda aliongea nao katika fainali. Kwa upande wa wachezaji, mshambulizi wa timu ya Ndanda FC ya Mtwara Vitalis Mayanga yeye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Februari wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2019-2020. Mayanga amewashinda Reliant Lusajo na Blaise Bigirimana wote wa Namungo alioingia nao katika fainali ya kinyang'anyiro hicho. Ingawa mimi binafsi Mwalimu Tigana sijafurahishwa kwa kuona namna ambavyo taarifa inatolewa kama haijatimia, yani ili kuwashibisha wanamichezo kuhusiana na taarifa ya tuzo hizi vigezo, yani kwamba Sven amecheza mechi kadhaa, ingawa ndio ni kazi ambayo inatakiwa ifanywe na kila mmoja, lakini kwa taarifa rasmi ya chombo husika ningetamani kuona wahusika wanatoa
Inatakiwa ifanywe na kila mmoja kivipi? Labda tuanzie hapo. Inatakiwa ifanywe
Si labda Tigana ufuatilie bwana Sven ameshinda mechi ngapi?
kwa faida ya nani? Ya kwangu mimi binafsi au ya taasisi?
Hapo sasa na yeye swali gumu.
Naam.
Nafikiri wenye mamlaka ndio wenye mandate ya kutoa kila kitu, yani taarifa iliyoshiba.
Wow, yes, hiyo ndo kinachotakiwa, utoe takwimu. Juzi Messi ametoa tuzo La Liga, yes, ya mchezaji bora mwezi Februari, lakini kikubwa ni kwamba alikuwa amecheza michezo minne, amefunga goli 4 na kuasisti mara 6.
Naam. Ndio.
Januari mchezaji bora wa mwezi alikuwa ni golikipa Thibaut Courtois.
Yeah.
Tukazungumza kwamba inawezekanaje golikipa huyu awashinde washambuliaji bora tunaowafahamu ambao wanacheza upande wa Spain. Je, hii ni jinsi gani iko open? Yani ni tuzo ambayo iko wazi kwa yoyote anaweza kushinda, kwa sababu golikipa kuwashinda washambuliaji ni jambo ambalo lina ugumu wake.
Naam.
Lakini walivyokuja na takwimu zake kwamba ukiacha clean sheet, clean sheet sio issue.
Yeah.
Issue ni kwamba umekabiliana na washambuliaji wa aina gani na umekutana labda na ile one against one ngapi katika mechi.
Ngapi ya?
Yes, kwa sababu hapa ina maana umeshawavuka walinzi, umewavuka walinzi, then umeenda kukutana na kipa na kipa ndo akawa tatizo. Si ndio? Akawa kwa maana ya kwamba kuwa kikwazo. Sasa kwenye hizi tuzo kulikuwa kuna paswa kuhitimishwa kwamba huyu kwa mfano Mayanga Vitalis ambaye amecheza mechi idadi hii, ameperform kwa kiwango hichi akiwashinda wenzake ambao takwimu zao zilikuwa ABC.
Naam. 1, 2, 3.
Sasa hapa ndio yoyote yule mwenye uweledi na mchezo na asiyekuwa na uweledi anaondoka na zile takwimu zinamsatisfy, yani zinakidhi kwamba kweli huyu amestahili kuwashinda wenzie. Van Broek pia idadi ya mechi alizoziongoza timu kwenye kushinda, ukiniambia mimi kwa utafiti wangu nitakuwa ninajua, lakini ninaamini kabisa si kila mmoja anaweza kuumiza kichwa kupoteza muda wake kwenye kusaka hizi takwimu za hivi. Kwa hiyo kulikuwa kuna paswa mamlaka itoe takwimu.
Kwa kifupi Mwalimu Sama ni kwamba wenye jukumu wasifanye shortcut.
Ndio. Ya, na wasifanye shortcut kwa sababu tulijaribu hapo, tumejaribu kushare kidogo kwamba labda na sisi nafasi yetu. Sisi tunaweza kuwa na nafasi fulani, lakini kuna michezo mingine labda ambayo sisi hatuioni, hairushwi na vyombo, na pengine hatuna uwezekano wa kupata hizo takwimu kwa kila mechi. Mfano kwa wachezaji ya
Usije ukaweka takwimu yako ukapitiwa hapo watu wakakurudia wewe tena.
mfano kwa wachezaji, mechi imechezwa labda Kagera huko, imechezwa Shinyanga na haikuonyeshwa na chombo chochote cha. Sisi takwimu ambayo tunaweza kuwa nayo labda ya makocha, timu imeshinda mechi ngapi, labda mchezaji kafunga goli ngapi, lakini kesi kama hiyo ameraise Mwalimu Tigana kwamba hizo nafasi ziko open hata kwa makipa, kwa viungo, kwa kina nani, kujua mchezaji labda wa Singida amepiga pasi ngapi na nini, maana yake uanze kufuatilia wachezaji mmoja mmoja. Hii inahitaji iwe labda ni shughuli rasmi kwako, na tunaposema vyombo hivi vinawakilishi kwenye hizi mechi ambao wanaleta hizo takwimu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wao inakuwa rahisi. Kwa sisi kuna maeneo fulani tunaweza kushiriki, lakini sio kwa 100%.
Basi naweza kutuma barua ya maombi kule muweze kupewa shughuli hizo, lakini ingawa naamini wapo wenyewe ambao wamepewa kazi hiyo, so wanapotuletea taarifa nusu nusu, hata mchanganuo watu wanashindwa kuelewa hapa imekuwa kwa vipi. Mwinyi Zahera amechukua tuzo ya kocha bora wa mwezi wa tatu au mwezi fulani, alafu aliyeshindanishwa naye kocha, ulishachukua tuzo ya kocha bora wa ligi kuu?
Labda muulize aliwahi kuchukua kwanza.
Yeah, nachukua mara tatu.
Uchukua
Nakumbuka ile na Makamba.
Mara mbili au mara tatu
Kaka kwenye mic, yes.
Nalichukua mara tatu nadhani, mara tatu Yeah.
Mara tatu eh? Lakini unaridhishwa na namna ambavyo mchakato unafanyika wa kushindanishwa makocha au?
Bo, mi wakati nalichukua nalikuwa nafanya seri ya kwanza, nalifanya mechi 10, nikawina mechi 9.
Aha.
Mechi 10 nikawina 9, na kipindi ya pili tena nikafanya naliwina mechi 8 ya kufuatana.
Aha. Uli deserve.
Kila mara nilikuwa nafanya na hii seri, yeah.
Ukifanya vizuri na una nani. Ingawa sisi tunaendelea kuulia na namna ambavyo wachezaji wanashindanishwa na takwimu.
Bona kocha wa Simba nadhani anafanya hivi, anawina mechi karibu 4 au 5 ya kufuatana. Donc ile inaonyesha kama hakuna mwingine mwenye alifanya vizuri kumshindia.
Kuna kumzuia.
Sasa kwa wachezaji ili sijue nani.
Maana yake tulikuwa tunahitaji takwimu kwa sababu msimu huo ndio mwalimu wa Ndanda alishinda na ilikuwa ni mechi 4 akasare 2 pia ndani ya mwezi huo.
Yeah. Na ni meja mstaafu Abdul Mingange.
Manyange, Mingange.
Yeah.
Yes, kuna yule mwalimu wa Namungo pia alikuwa kwenye performance nzuri ya timu, matokeo ya jumla.
Tena na away anachukua kule pointi.
Yes, lakini akaja pia yule Baraza kutoka Biashara.
Biashara naye alifanya vizuri sana.
Sasa sisi wengine wafuatiliaji tunaweza zikatukidhi moja kwa moja kwamba Van Broek alikuwa anastahili, lakini walaji wa bidhaa ambao ndio wengi sana pia walikuwa wanahitaji kujua hizi takwimu.
Tupe namba. Mlaji wa mwisho
Kwa hiyo unapowaleta mezani kama hivi kwamba nimempa tuzo hii fulani, ukiangalia hao washindani wake watatu wanatajwa sasa wawili walioingia fainali, basi huyu takwimu zake ziko hivi hivi, huyu takwimu zake ziko hivi hivi, moja kwa moja unajaji kwamba huyu alistahili, kwa sababu kitu kama hichi tunakumbuka pia takwimu ziliwahi otherwise kukosewa au ilikuweje. Unakumbuka msimu ambao Mkwasa aliibuka from nowhere akatoa tuzo, hata yeye mwenyewe tulipompigia simu kumuuliza anasema sijui criteria zilizotumika.
Nakumbuka hata Mbwana Makata kuna mwaka fulani. Yeye ilikuwa ni ya mwisho wa msimu.
msimu
Ika raise pia maneno ya hapa na pale.
Ya Mbwana Makata alichukua ya mwisho wa msimu akiwa Tanzania Prison,
Ya mwisho na akiwa na Kado kama
alinusuru Tanzania Prisons ya
akaachwa Hansi ambaye alikuwa champion.
mcheza.
Sasa yes, akaonekana amekwenda kuinusuru kamaliza zile game, lakini anyway kwenye hapa tulikuwa tunahitaji kushibishwa
Ikaleta tena.
Takwimu zetu tushibishwe kidata ili mwisho wa siku zisiwe za kuungwaungwa, yani unaungaunga alafu mwisho wa siku kila mtu labda vigezo vipi vimetumika, si kila mtu anaweza kusifikia takwimu hizo kama ambavyo wengi wanarahisisha.
zaidi. Yes.